Kitenge kikakufikia. Haleluya. Tuwaombee sana, tupate muda sana wa kumwambia Bwana kwa ajili ya familia zetu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 29.
Korinto wa kwanza.
Sura ya kwanza 26
Yes. Sura ya kwanza, Korinto wa kwanza.
mstari wa 26.
Amen. Nayo imeandikwa,
Amen.
maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye.
Haleluya.
Amen.
Napenda hapa, yaani natamani tuelewe. Maana ndugu zangu, angalieni wito wenu. Angalia kusudi la Mungu alilokuitia kwenye ulimwengu huu. Wewe umeitwa kuwa wa mateso, umeitwa kuwa wa shida, umeitwa kuwa wa magonjwa.
No. Hapana. Hapana.
Anasema angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili. Kuwa na hekima ya mwili, kuviona ambavyo vinavyoonekana kwa mwili wa nje. Anasema si wote wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu. Mungu hakuchagua wenye nguvu. Mungu alichagua watu wanyonge, wadhaifu kwa ajili ya kazi yake. Haleluya.
Amen.
Si wengi wenye cheo walioitwa. Cheo chako Mungu hataki. Ndio maana tunapokuja mbele za Bwana, Mungu anatuona wote ni sawa.
Amen.
Uwe bilionea, uwe hauna hela, wote ni sawa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Hesabu akasema, maskini hawataleta kilichopungua, wala matajiri hawataleta vilivyozidi kwenye pesa zao.
Amen.
Yaani ulichopewa ndicho utakachotoa kwa Bwana.
Amen.
Uwe maskini, uwe tajiri, Mungu haangalii hilo. Tunapokuja kwa Mungu tunashuka. Yeye ndio mwenye vyote. Tunapokuja kwa Mungu tunanyenyekea. Uwe mzuri, uwe unajidai, uwe unajisikia una perfume za kutosha, umepanga manguo mpaka yamepitiliza. Yeye Mungu ukija kwake, wewe ni mtoto tu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu anatufundisha hapa. Mstari wa 27 anasema, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia hawaibishe wenye hekima. Wewe ni yule uliodharaulika, Mungu ndio anayekuhitaji.
Amen.
Ili yule anayejiona yeye ni wa thamani sana, siku utakapotoka hapa umefunguliwa na kuambia, ndipo utakapojua kumbe hekima ya dunia haina maana, ni upuuzi mtupu.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Hey, haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ni Mungu. Anatuelekeza mambo yote ya duniani ni upumbavu, ni upuuzi, lakini ukimkubali Mungu umepata vyote.
Amen.
Ni raha kila kona.
Yes.
Wewe utakuwa ni mtu wa kucheka tu. Wenzio wanalia msiba, wewe unajua kwamba mtetezi wangu yuko hapa. Wenzio wanaogopa kulogwa, wewe ndio kwanza unaambia njooni mniloge muone nguvu za Mungu zilivyo juu yangu. Watu wanajizindika mazindiko ya kutosha. Unajua kuna familia, mtumishi, wakifiwa, yani wanafikiria kwenda kijijini kwao, maana hakufai. Yaani akitoka yule anayefuata itakuwa ni wewe. Kwa hiyo wanaenda wamejizatiti woga. Lakini leo ashukuriwe Bwana, ule mpaka tuliowekewa leo tutauvuka katika jina la Yesu. Tutakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Mungu anayeweza yote ndio tutakaoenda nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Leo kuna mikoa ambayo haieleweki. Tunaweza kutaja Marekani, tunaweza kutaja Johannesburg, tunaweza kutaja nchi ambazo zinajulikana, labda Dar es Salaam. Lakini ukiambiwa huko Morogoro, huko Matombo, mtu anashangaa. Na huko pia kuna hilo jina, kuna vitu kule. Haleluya.
Amen.
Mtu akitaja Geita ni hiyo inajulikana kwa sababu ya dhahabu. Lakini kuna sehemu kunaitwa Mbingu kule Ifakara, ndiko kwenye mazao. Yaani kuliitwa Mbingu maana anga lake liko hivi siku zote, ni kuvuna kupanda, kuvuna kupanda. Kuna vyakula vya kila aina kule, lakini hicho kijiji hakina jina. Mungu alivichagua hivyo vijiji kwa ajili ya kulisha njaa ikitokea.
Yes.
Kwa hiyo Mungu alikuchagua wewe ambaye huonekani ili kesho wale kwenu ukifika wakupigie saluti.
Amen.
Kwa sababu yuko mtu atabanwa tumbo, wewe ndio utakayezungumza na lile tumbo kupitia Mungu uliyembeba, na lile tumbo likafunguliwa na ukawa mzima.
Yes. Amen.
Na Mungu akatukuzwa.
Amen.
Usijidharau.
Amen.
Wewe ni chaguo la Mungu. Wewe ni wa thamani mno mbele za Bwana. Mungu amekuchagua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata ukiangalia tu kwa kawaida, kila siku tunamsema kuhusu huyu kijana mdogo Daudi. Alizaraulika kabisa. Yaani katika ndugu wote yeye ndo alionekana, yeye alionekana hana thamani kwenye ile familia. Lakini tulimsikia mtumishi wa Mungu Jumapili akasema pamoja na yote hayo, lakini alikuwa akichunga mifugo ya familia ya baba yao. Wakitaka kuchinja wanachinja mifugo ambayo yule mdogo ambaye amezaraulika ndio anailisha. Wakitaka kumtolea Bwana sadaka wanatoa kwenye ile mifugo ambaye aliyezaraulika ndio anaifuga.
Yes.
Lakini yeye aonekani wa thamani. Naomba Mungu thamani wako upande tena katika jina la Yesu. Kuna watu hata kwenye nchi hii walifanya mambo makubwa sana, lakini siku ya kufa ndio utasikia alifanya, alifanyaga. Haleluya.
Amen.
Kuna mmoja nimesikia leo, sijui alibeba chungu, sijui chungu gani. Haleluya.
Amen.
Mtaifuatilia. Haleluya. Amen. Alibeba chungu cha muungano, lakini leo ndio tunamsikia taarifa zake. Naomba Mungu taarifa zako zijulikane mapema, ili ule chako mapema ukiwa hai, sio ukifa.
Amen.
Dai urithi. Mwambie Bwana, nipe urithi wangu nipate raha tu duniani. Maana umetuahidia mema, umetuambia tutapata raha nafsini mwetu. Mbona nahangaika kwenye nafsi yangu, sipati raha, na kunywa dawa kila siku hospitali, napima kila siku eti sijui sukari imepanda au imeshuka. Mwambie Bwana, mbona neno liko wazi? Mwambie nipe ile raha.
Amen.
Umesema mwenyewe utanipa raha.
Yes.
Raha ni pamoja na afya.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Yes.
Tena sio kufanikiwa tu, na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Yes. Yes.
Ndivyo maisha yetu tunatakiwa tuyadai kwa Bwana.
Amen.
Leo ni siku ya kumdai Bwana.
Amen.
Turudishiwe afya zetu, turudishiwe haki zetu, turudishiwe uzima wetu.
Yes. Amen. Amen.
Hey! Haleluya.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Mwambie jirani yako inawezekana. Wape watu wawili watatu, waambie inawezekana.
Inawezekana.
Mwambie leo sitateseka tena, maana nimejua ya kwamba natakiwa niwe na afya. Haleluya. Natakiwa niwe na uzima.
Yes.
Natakiwa niwe na pesa.
Amen.
Natakiwa niwe na raha saa zote. Kwa nini uso wako unakunjamana ovyo? Kwa sababu kuna dhambi inakuotea kila saa.
Yes.
Inabidi uishinde. Mungu anatuambia kwenye Mwanzo 4 ile sura ya 10, anamwambia Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini? Kwani ukitenda vyema hutapata kibali? Akamwambia dhambi iko tena, iko mlangoni karibu na wewe, uko nayo, unaishi nayo, unatembea nayo, inabidi uishinde.
I say.
Kushinda dhambi sio kitu kidogo. Unahitaji neema ya Bwana iwe pamoja na wewe.
Amen. I receive.
Ashukuriwe Mungu, leo hiyo neema tumeipata kwa damu ya Yesu.
I receive in the mighty name.
Simama kwa miguu yako. Dhambi iko mlangoni inakuotea, ya kupasa uishinde. Kwani ukitenda mema hutopata kibali? Una shida gani? Mbona dhambi unaweza kuikimbia kabisa? Kwa sababu dhambi ni kitu cha kawaida ambacho kinajulikana. Dhambi haitokani na wewe, inatokana na mtu kwa mtu. Mtu anaweza akakupigia simu tu akakukera kwenye simu, anaipoteza amani yako na furaha yako ya siku hiyo. Usikubali.
Amen.
Tambua. Ndio maana tunaye Roho wa Mungu kwenye maisha yetu. Kanisa letu tunatamani sana watu wote tungembeba huyu Roho wa Bwana, angetupa viashiria kwamba hii simu si ya kawaida. Kwa nini imenipigia tu ghafla nimekosa amani? Tambua ni adui anakutafuta, hatoki mbali, ni wa hapo hapo. Haleluya. Mwambie Bwana, nipe kushinda, nipe kuweza. Hauwezi pasi peke yako, tunamhitaji Roho wa Mungu.
Yes.
Maisha yetu yanamhitaji Mungu ili tuweze kupata amani. Haleluya. Unaweza ukaongea tu na mtu vizuri hata kwenye daladala, kwa nini umenikanyaga? Haleluya. Umekuwa wewe umeingia ukiwa na amani, Mama Veda, ghafla umekanyagwa, kiatu kizuri kama hicho, tayari umekwazika kwamba jamani, hivi wewe una shida gani? Mjinga, mpumbavu, mara na yule naye aliyokukanyaga huwezi jua na yeye ametumika upande gani, na yeye akiamua kupanda tayari kunakuwa na vagi, tayari umepoteza kile ambacho kilikuwa kifanyike kwako na Mungu umemkosa, imekuwa dhambi. Haleluya. Tamani kujua hivyo vitu, ni siri tu ndogo. Haleluya. Mwambie Bwana, nipe kutambua. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Siku ya leo niko kwenye madhabahu yako.
niko kwenye madhabahu yako.
Najua kabisa mimi ni mwanadamu mwenye tabia ya asili, lakini Bwana, kupitia neno lako nimegundua kabisa ya kwamba yamkini kuna tatizo kwenye maisha yangu, kuna tatizo linalosababisha mimi kukukosa.
Najua kabisa mimi ni mwanadamu mwenye tabia ya asili, lakini Bwana, kupitia neno lako nimegundua kabisa ya kwamba lakini kuna tatizo kwenye maisha yangu, kuna tatizo linalosababisha mimi kukukosa.
Naomba Bwana Yesu, siku ya leo toa dhambi hiyo kwenye maisha yangu, niepushe nayo, niweke mbali nayo, nitenge nayo katika jina la Yesu.
Naomba Bwana Yesu, siku ya leo toa Dhambi hiyo kwenye maisha yangu, niepushe nayo, niweke mbali nayo, nitenge nayo kwa jina la Yesu.
Kila dhambi inayonizinga mimi kwa upesi, kwa jina la Yesu, naomba iondoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Kila dhambi inayonizinga mimi kwa upesi, kwa jina la Yesu, naomba iondoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Kila nguvu ya mazoea kwenye maisha yangu inayosababisha kunitenga mimi na wewe Mungu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ee Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote.
Kila nguvu ya mazoea kwenye maisha yangu inayosababisha kunitenga mimi na wewe Mungu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ee Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote.
Nimekuwa nikikasirika bila sababu, lakini wewe Roho wa Mungu, naomba uniondolee hiyo roho ya hasira kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nimekuwa nikikasirika bila sababu, lakini wewe Roho wa Mungu, naomba uniondolee hiyo roho ya hasira kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kukata tamaa kwenye maisha yangu, ee Yesu, naomba uniondolee katika jina la Yesu.
Kila roho ya kukata tamaa kwenye maisha yangu, ee Yesu, naomba uniondolee kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya roho ya mashaka kwenye maisha yangu, naomba uniondolee kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya roho ya mashaka kwenye maisha yangu, naomba uniondolee kwa jina la Yesu.
Mateso yote kwenye maisha yangu, ee Yesu, naomba uniondolee kwenye maisha yangu.
Mateso yote kwenye maisha yangu, ee Yesu, naomba uniondolee kwenye maisha yangu.
Dhiki zote naomba uniondolee kwenye maisha yangu.
Dhiki zote naomba uniondolee kwenye maisha yangu.
Roho ya umaskini naomba uniondolee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya umasikini naomba uniondolee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, naomba leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ee Yesu, naomba leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba ee Yesu unipokee na jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Naomba leo Yesu unipokee kwa jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Kuanzia sasa nimekukaribisha Yesu kwenye maisha yangu.
Kuanzia sasa nimekukaribisha Yesu kwenye maisha yangu.
Kuanzia sasa nimekukaribisha ewe Roho Mtakatifu
Kuanzia sasa ninakukaribisha ewe Roho